Kidogo ila vitendo kedekede, masoko ya kisasa, hasa kwa nini usipongezwe?
Kwa majina naitwa Omar Denge Mpango, ni mfanya biashara wa soko la samaki au soko sasa hivi nitasema la ujumla la biashara zetu mbalimbali ambalo kwa tumejengewa na mheshimiwa wetu Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hivyo ni mfanya biashara mmoja wapo katika soko hili kwa siku ya kuanzia kesho kuja katika ufunguzi wa soko letu hili hapa. Hamu yangu na hamasa yangu ni kuja kumuona mwenyewe Mheshimiwa Rais akiwepo hapa katika soko letu hili, kuwa naye pamoja katika ufunguzi wa hili soko letu, kwa sababu tunasema kwanza atakapokuja tu kwanza la mwanzo mitano tena, hilo ndo la mwanzo kwanza. Ukifika tu kwanza mheshimiwa namwambia mitano tena, na sio mitano, nampa na mitano na mitano, yani jumla ni 10. Kwa ile faraja na ile furaha kabisa na hamasa tulikuwa tunayo wananchi wa nitasema wa Zanzibar nzima kwa kweli, kwa maana soko hili hapa si la watu wa Kihinani, Chuini, Mbuzini, hakuna, bali isipokuwa soko hili ni Zanzibar nzima au Tanzania nzima. Na ningependa siku ya kesho sote tukajumuika na Mheshimiwa Rais kuja kufanya ufunguzi wa soko letu hili.
Kesho nina furaha kubwa sana kwa sababu tulikuwa tuko katika matope, tuko katika shida, katika dhiki, lakini umekuja ule msemo wa watu wa zamani wanaosema baada ya dhiki faraji. Kwa maana hiyo nina furaha kwamba kesho tuna furaha, ile faraja wanaosema watu wa kale imekutujia. Kwa maana hiyo nina furaha kubwa ya kuondokana na dhiki zote zile tulizokuwa nazo za kuhangaika huku na kule, mara tuko huku mara tuko kule, lakini hii leo kwa uwezo wa Mungu leo tunafurahika kwa sote tuliokuweko katika shida zile, tunaingia ndani ya soko letu, soko letu uzuri, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu katujalia rais wetu mzuri, katuletea neema, katuletea faraja. Kwa kweli tumefurahi, tena tumefurahi sana.